Kabisa.
Nimetabasamu sasa.
Hali ya mkeo ipoje?
Mbaya.
Eh.
Mechi mbili goli sita. Kapigwa mechi mbili goli sita kapoteza. Lazima amini fly yeye awe mnyonge.
Sawa, Masilvia, shida iko wapi? Maana ile siku ulizungumza sana kuhusiana na timu yako na ukasema haiko bora. Shida kubwa iko wapi?
Shida mimi naweza kusema kwamba shida ni la wenyewe viongozi. Unaona? Sababu kama juzi tumetoka kufungwa na Yanga tena goli nyingi. Kwa sisi mashabiki wa Simba leo tulitegemea tutafuta machozi, tutapata goli nyingi. Unaona? Lakini kinachoonekana ni sichi. Yaani wachezaji ambao, yaani kwanza ule mfumo wanaocheza, yaani jinsi, yaani kama wanacheza mazoezi. Unaona? Na ndio maana maneno yamekuwa mengi sana. Yaani mimi nachoomba atafute kocha haraka sana, kwa sababu huku inakoendea inakuja kuwa aibu zaidi. Yaani aibu inakuja kubwa. Kama tumeshindwa kufunga hapa uwanja wa kwetu, tunamfuata Mashujaa kwao, tutatoka sisi? Hatuwezi kutoka. Yaani kikubwa viongozi wakae wajitathmini, wanakosea wapi. Unaona? Ukiangalia pale kwenye benchi kuna watoto tu wadogo tu wanaweza kucheza na tukapata matokeo. Unaona ametoka sijui Chama, katoka na Saido, kaingia Chilunda. Unaona alichokifanya, kacheza japokuwa dakika ni chache, lakini kaonyesha. Yaani mimi naweza kusema kwamba sisi tunakosea, sio hatuna, yaani scout yetu, mimi naweza kusema kwamba scout yetu sisi haiko vizuri kwenye kuangalia wachezaji wa kusajili.
Sawa, ukiacha Masilvia amezungumza kwake, maana leo amezungumza kwa uchungu sana. Wewe uko upande wa pili, hebu tuambie ukweli kabisa, shida ya Simba iko wapi? Kwa sababu wengine wanasema viongozi, wengine wanasema ni wachezaji, sijajua ni scouting. Shida iko wapi? Wewe unajua, tuambie ukweli.
Sasa nikitaja shida si ndio tutakuwa nafumbua mafumbo. Lakini shida zilianza pale kwamba
Kwenye mechi ambazo umezitazama wewe, mechi sio wanakuwepo?
Unataka niangalie kwenye mechi au nianze shida nijue ni
Ah, basi tuambie basi shida.
Shida ilipoanza pale kwamba, hey, sivai jezi ya manyoka nyoka pale ilipoanza Siasa ya mpira ilianza pale.
Ile ya Manzoki ile.
Baada ya kumleta Manzoki, watu wakajua watu wa Simba wanamsajili Manzoki, kumbe hajasajiliwa. Hilo la kwanza. La pili, kuna mchezaji mmoja kilikuwa kipenzi cha Simba sana. Walikuwa wanamuimba hapa yule mchezaji yule anaitwa nani? Yule mgeni yule. Mgeni fulani alikujaga akawa Simba wanamuimba sana, yule jamaa alikuja na timu yake hapa. Adebayo.
Adebayo.
Shida zikaanza pale. Simba scout, mimi naweza kusema scout hana makosa. Kwa sababu scout wa Simba huwa anachagua wachezaji bora wa Simba. Alafu wale wachezaji bora wanaotakiwa Simba hawafiki. Aucho alitakiwa aje Simba hajafika. Juma Shabani alitakiwa aje Simba hajafika. Aziz Ki mwenyewe alitakiwa aje Simba hajafika. Manzoki alitakiwa aje Simba hajafika. Na huyo jamaa nilokuambia nani sijui hajafika. Sasa unakuta pale ndo tunaanza sasa siasa za mpira. Tukiwaambia kwamba huyo mchezaji mnayeleta nyinyi kutoka ligi ya Rwanda ni ligi ndogo, hawezi kufanya chochote. Huyo ni kama vile Nyamwela, Super Nyamwela. Kwa sisi watu wa zamani tunasema Super Nyamwela. Au Washabaraka anamjua Super Nyamwela ni nani? Ni bingwa wa kudansa. Ndio huyo Onana. Shida zinaanza pale tulipo hapo wachezaji wetu sisi walipotupola wachezaji wetu sisi wakaona kwamba anawafaa, kumbe mtu ana umri mkubwa na nidhamu ndogo. Ndio wao leo watu wao wakubwa wazee, leo umri unaoumbua. Shida ziko pale, ukiacha viongozi ndani ya pichi wako botoronyo.
Na kwa taarifa tulizokuwa nazo za ndani ndani zinatuambia bwana, kikosi cha Azam FC tayari kimekwisha kumalizana na Ceci Manzoki. Huku Simba walikuwa wakijifariji, lakini tunasikia matajiri tayari huko Wolves washamaliza.
Sawa, zinakupo timu bora, yani ligi inazidi kuwa bora wakimchukua Manzoki, japo hatujui sasa hivi amecheza vipi. Unajua mchezaji anapoondoka hujui kiwango chake kinakuwa vipi, lakini tuseme tu tuwapongeze Azam kama wamemchukua Manzoki, yote ni sawa, kwa sababu sasa hivi tunataka ligi timu ziwe kubwa mbili, Yanga afate Azam, afate Azam, hao wengine wakina KMC Simba
Yanga
Sawa, ngoja nije hapo kwa mnakuja kucheza na ASEC Mimosas hapa nyumbani, Yanga wao wanaanzia ugenini. Kwa hii situation ambayo unaiona mna msimu huu, hiyo robo ambao mara nyingi mmekuwa mkifika, mtatoboa kweli?
Hatutoboi. Hatutoboi kwa sababu yani imeshakuwa ni shida kwanza kwa wenyewe wachezaji, pia ni mashabiki.
Viongozi, yani imeshakuwa shida, sijui kwa sababu wachezaji wana tabia moja, wakiona mechi za kimataifa ndo wanajituma ili wauzwe, lakini mechi za ligi kuu wanatuletea mambo ya miayusho. Unaweza ukakuta Simba anakuja kucheza na ASEC Mimosas akafungwa goli nyingi tu, umeona, lakini ligi kuu anatuchezea mpira ndondo kapu, anatuchezea mazoezi, yaani mtu unakaa uangalii boli safi, yani mpaka unachoka, mfukoni una 5,000 unakunywa juisi muda wote, mara umetafuna sijui nini, sijui askrimu za Azamu, mara umeenda kuchukua sijui, yani mpaka unakuoleka sasa, yani uangalii boli, wewe kazi yako ni kulabisi, umeona? Sasa inakuwa haipendezi, yani mpira hautakiwi kuwa hivyo. Alafu Simba ni timu